Zimebaki siku 40. Nataka toba. Toba means what? Repentance. Toba means what? Conversion. Conversion is painful. Toba ina uchungu sababu inataka you break from the past. Uachane na ya kale. Ni kama kutaka kupona kidonda. Tukienda kwa daktari anasugua. Si ni kweli? Na anasugua inakuwa chungu ndiposa upone. Vile vile toba ni chungu sababu lazima uvunje ya kale na ufeel the pain ya kuacha yale ambayo unapenda na uanze mpya. Kuacha yale unapenda is painful. God is good. So what is better? Today people don't want repentance. What they want is tolerance. Mungu ni mwema. Hawataki toba. Toba lazima usikie uchungu, lazima uache. Watu wanataka tunaita nini? Kawaida, kuzoea. Wacha kuvumiliana. Wacha tuvumiliane. Mungu hatuiti tuvumiliane, anatuishi tuwe na about time. Lazima uache ya kale na uanze maisha mapya. Na hiyo ni chungu, it is a painful decision. Na kwa hivyo siku ya leo tunaposhuka kutoka kwa mlima, lazima tutamani kuanza maisha mapya yanayolingana na mapenzi ya kwa msaada wa nani? Kwa msaada wa Mungu, kwa neema, kwa matumaini. Na ndio umeona inawezekana, inawezekana. Can you be a new being? Can you be a new creature? Unaweza geuka. Unajua saa zingine sisi ndio nafikiri Biblia matumaini. Tunaangalia tunasema huyu mtu hawezi geuka. It is possible. Leo Abrahamu imekuwaje? Amepita miaka ya kuwa baba. Sara hata alipoambiwa utakuwa mama alicheka. Si ni kweli? Lakini tunajua baada ya miaka kadhaa, actually almost 100 years, Sara na Abrahamu walibarikiwa kuwa wazazi. Kwa sababu gani? Faith na matumaini. Na kwa hivyo hata leo tunajua wewe na mimi tunaweza kugeuka. Na Mungu yale alipanda ndani yetu, alipanda akikusudia tupate uzima wa milele. Na ndio maana tunaitisha neema. Tuko wiki ya pili, tunajiandaa kwenda mlango wa huruma. There is no useless case. Hata yule mwenye dhambi kabisa ana nafasi ya Mungu, lakini analouliza Mungu ni nini? We take a bold step. We have the courage to face ourselves. Tuweze kujiface na kusema ndio, nimegundua udhaifu wangu na sasa nataka kuanza maisha mapya. Nataka kurarua moyo wangu. Mzee mmoja wa huko tena huko kwetu, huyu mzee ilikuwa wakati wa Kwaresma, akasema shida yangu kubwa ni kukunywa. Kufanya nini? Na kwa hivyo I want to break from this. Akaita chupa mkutano, akachukua chupa nne za kila wiki, wiki nne. Akasema wewe chupa ya kwanza, unajua wewe ndio umefanya familia yangu ibomoke. Wewe chupa wewe. Kwa hivyo kuanzia leo mimi sitaki uhusiano. Akachukua chupa akagongesha chini. Akachukua ya pili, wewe umejua wewe ndio umetuma watoto wafukuzwe shule, sababu umekula kila kitu mpaka umekula ya watoto. Watoto wangu watasoma wewe. Akachukua ya tatu, akamwambia wewe, you are the cause of my unhappiness at home, na mimi hatutaendelea na wewe. Akachukua ile chupa, but they are empty. Yeah. Kufika ya nne akasikia iko na kitu, akamwambia wewe haujakuwa na makosa yoyote, wewe hauna makosa, kwa hivyo bora uchunge hapo.
True transfiguration. True transfiguration. Hata huyu pia angekula the same hukumu, ongeza yeye aona. That is a true transfiguration. You feel the pain to lose it for the good of your life and your family. Mungu ni mwema, na kwa hivyo siku ya leo tumuombe Mungu tunapopanda kwa mlima, tujue tunaenda, Mungu aweze kututhibitisha. Tunateremuka na anatutuma kazi, na baada ya kuteremuka it will not be easy. Kuna challenge yake, na ndivyo Mungu anavyotaka, lakini sasa tumepata nguvu ya kiroho, ya kiroho. Na waombea siku ya leo tukiwa wiki ya pili, tuendelee kuombeana. Zimebaki wiki mbili, zimebaki wiki mbili ama tatu, Yesu aweze kuwa mshindi na atoke kaburini. Tunataka kutoka kaburi na Yesu. Tunataka kuwa washindi pamoja na Yesu. Tunataka sura yetu impendeze Mwenyezi Mungu. Mungu ni mwema.
Kila wakati.
Tunataka urembo wetu uweze kumpendeza Yesu. God is good and all the time.
God is good.
Nataka kuongea na wanayouth dakika moja tu. This week nilikuwa na huzuni hapa nikipanda center nikienda town. I met this lady, very beautiful lady. Very young lady, very beautiful. Na nikauliza na wangekutana na mama yake vile alikuwa hapa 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 karibu kwa ofisi. Sababu t-shirt ilikuwa imefika hapa. Na hii maneno ibaki tu hapa. I felt labda ninasikia natamani kumuongelesha lakini ninashindwa nitamwanzia wapi. God is good. Nusu hapa three-quarter ya mwili iko, na nikajiuliza swali moja, ni urembo gani ama ni nini unaweza kuwa unatafuta when half of your body is, are we there? Na nikauliza wakikutana na baba yake ama mama yake, is a young lady, lazima ako either college na unajua unaweza uliza kwa nini father huko unaendelea na rozari? Ni siku hiyo peke yake. Are we there? Because you are supposed to see good things, isn't it? But it really touched me. That's why I'm telling you. It really touched me. Singetamani kuona my sister hivyo, singetamani wakutane na mama yake akiwa hivyo, na sijui ama mama aliona akitoka home hivyo, sababu a good mother would tell her no, it is not right. Are we there? Kwa hivyo sura tunayotafuta ni sura inayompendeza Mungu, lakini pia najua ni mtoto wa Mungu. Nawaambia tu kama wasia, ni mtoto wa Mungu. Najua Mungu anampenda, lakini angetamani kutuona tukiwa wazuri zaidi zaidi. Sasa sababu imebaki wiki 3, tuombe neema za Mungu aendelee kutujalia neema ya kutafuta yanayompendeza Mungu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.